Wale watu walipie kodi ndio waingie. Si unajua haya masuala ya kodi yalianzishwa na Wareno. Hizi kodi unazoziona hizi. Wareno ndio waanzilishi. Kwa hiyo wakataka kulipia kodi ndio waingie hapa. Waarabu wakakataa. Hatuwezi kulipa kodi, tutalipaje kodi? We pako. Kwa hiyo walivyokataa wakapigana sasa na Wareno. Walivyopigana Mreno akapigwa. Baada ya kupigwa Mreno akaamua kubomoa jengo lake, akalibomoa lote, sawa eh? Akabakisha tawa ambayo iko upande huo, akabakisha mnara tu, sehemu yote akavunja, akaondoka. Alivyoondoka kipindi cha utawala wa Omani, wakafika tena wakajenga jengo lingine, ndio hili ambalo tunaliona sasa. Wakati wamejenga hili, ule mnara ambao ule Mreno aliuacha, Mwarabu akauficha, hakuubomoa, alitengenezea ukuta akauficha kwa ndani, sawa eh? Sasa ile sehemu ndio yale mawe unaona imebomoka yako chini pale. Kwa hiyo ile sehemu imebomoka kwa sababu ya bahari, sawa eh? Ndio tunaona salia la Mreno. Laiti kama ingekuwa hivyo tusingeona salia lolote la Mreno, tungeona salia la Mwarabu tu.
Hapo kitu kimoja mimi nisaidie kidogo, ambapo mimi kidogo naona leo nataka niweke sawa, tunakosana sana na mimi.
Ndio. Aha.
Nataka nijue wewe karne ya ngapi hiyo ujenzi ulifanyika?
Wareno walijenga mwaka 1505 ama karne ya 16.
Alafu Mwarabu alijenga wakati gani?
Mwaka 1800 karne ya 19.
Sasa hiyo ndio tarehe ambayo mimi binafsi kusema kweli sikubali. Na hiyo tarehe yako wewe.
Yepi ya
Mimi ya 16 na hiyo ya kumi na ngapi?
karne ya 16 ya 8.
Mimi sikubali kwa sababu Ile tarehe kwenye mlango pale inasema vipi?
Ya ile tarehe ambayo iko kwenye mlango.
Mwaka 203.
Kwenye mlango tutasoma hapo.
Sawa sawa.
Upo hapo.
Mwaka 203 Hijiria ambao sawa sawa na karne ya 9. Si mnaelewa vizuri? Na Waarabu walikuwa na kawaida wanaandika tarehe yao.
Ndio.
Mimi nani Mheshimiwa Lodewijk Onanzila wakati yuko mkuu wa mkoa nilimuuliza kuna siri gani hapa kwenye mlango ipo tarehe. Ile tarehe ile inaonesha kitaaluma mwaka gani hii imejengwa. Ndio siri ya Waarabu. Wakijenga wanaweka tarehe yao pale. Wameweka pale tarehe ya Kiarabu Amul Islami, wamejenga Waarabu hapo wameandika mwaka 203 Hijiria. Sawa sawa. Mwaka 203 Hijiria sawa sawa na karne ya 9.
Sio ya 16.
Sio ya 16.
16.
Sasa kuna mpango gani mpaka wao waseme jengo limejengwa kwenye karne ya 16? Yaani mimi nataka nijue hapa kwa nini unafanyika hivyo?
Unajua vitu vingi inawezekana hii historia ambayo sisi tunaeleza isiwe hii. Kuna vitu vingi wamevificha. Na sielewi kwa sababu gani, unaona? Historia nyingi ya hapa, kuna historia kubwa zaidi ya hizi ambazo sisi tunasimulia. Lakini mara nyingi huwa zinafichwa. Sielewi ni kwa sababu ni kwa sababu ya Kwa kweli ukitizama ule mlango, tarehe ya mlango, ukitizama na tarehe hii tofauti.
Sasa mimi kusema kweli sikubali, siamini hata kidogo. Mimi nataka ile ifuate. Ni tofauti. Kwa nini sasa hivyo?
Tarehe inayoelezwa hapa ni tofauti na ile ya kwenye mlango.
Na kwenye mlango
Tofauti.
Tena kwa miaka zaidi ya 500.
Kwenye mlango ameandika kabisa. Huo mlango upo hapo, tutauona.
Na pia ule mlango vile tarehe ya pale pia wamebadilisha baada ya ule mlango kutolewa.
Upo.
Ule mlango pale umeandikwa ni mwaka 230. Ile sifuri baada ya kuweka katikati imewekwa mwisho.
Wameweka nyuma.
Tunapata vizuri hapo eh? Mimi niliwaambia huu mlango wa asili mimi manake naujua.
Si
Nimeuona. Sawa sawa, sababu nipo hapa nimeuona.
umetolewa 2006, umetolewa juzi.
Ule mlango wa asili mwaka 203, huu umeandikwa mwaka 230.
Na tatu.
Mmetubadilishia tarehe
Kidhati ni 203, 230.
Ni 203.
203.
Kwa tumeongezea miaka, na hii kitu ipo kule kwetu si Ujiji. Yaani ile tarehe ndio imepotoshwa kabisa.
Sasa sielewi kwa nini zinapotoshwa hivyo.
Yaani hao wanaoandika tena kama mkuwahi kupiga picha na mkazitunza, hata hiyo 230 itatolewa. Yaani wenyewe hawataki kuona kile kitu.
Ila sasa wakaficha na ule mlango. Mlango sio umepeleka kule music.
Mlango upo.
Sasa kwa nini kule upo alafu huko umebadilisha tarehe?
Unaweza kukuta wamebadilisha na huko.
Hawezi kubadilisha. Sio unabadilisha.
Ule kosi unaonekana pale palikuwa panalika ujue pale.
Labda wakate.
Kwenye sehemu ya mwaka.
Ndio nasema labda wakate makusudi.
Watakata kwa sababu ni mipango yao kuharibu historia.
Naam.
Lakini naomba sasa usahihi. Hebu waulizeni nao au wataalamu wenu. Sawa sawa. Pale ni mwaka wa Kiarabu 203 Hijiria.
Tatu. Sio 230.
Hebu wao watufanyie mahesabu kwanza. Mimi kwa hesabu zangu mwaka 203 sawa sawa na karne ya 9.
Karne ya 9.
Sawa sawa. Wao wanasema miaka 300 sawa sawa na karne ya ngapi? Au yale maandishi ya pale Waarabu wameandika pale walikuwa na mantiki gani?
Inawezekana hao Waarabu walifika zaidi ya hao nani.
Ndio Waomani,
Kwa sababu hapa Mreno hakuishi sana. Mreno alikaa miaka 7 tu ndani ya hiki kisiwa.
ngoja nikwambie kitu. Waomani waliojenga hizi kwenye kitabu chao Asalwa fi Akhbari Kilwa wameandika karne ya 11.
Ndio.
Lakini wanakuja wao karne ya 11 hapa kuna majengo na kuna Mwarabu mwenzao yupo hapa hapa.
Mshirazi.
Mshirazi.
Washirazi walifika zaidi kabla ya Waomani.
Umenipata vizuri?
Sana.
Wao Waomani wameingia hapa kwenye karne ya 11.
Washirazi ndio watu wa kwanza kufika kwenye maeneo haya.
Kwenye ukanda huu najua.
Sasa hizi kwa sababu unajua tarehe ya anasema nini
Au Washirazi wanasema sio Waarabu ni Waajemi.
Ya Waajemi.
huyu bwana
Irani.
anasema karne ya 18.
Halo.
Karne ya 18 ni juzi, sio
Miaka 200
Bwana, leo unaingia kwenye
mbali.
iliyopita.
mitandao, ingia utafute kitabu kinaitwa Asalwa fi Akhbari Kilwa.
Wakati sisi wakina sisi hawa kina Sheikh Hussein wao ambao wameishi karne ya 19, karne ya 18 wazee wao wameishi na hawana historia ya hapa.
Ingia kwenye ile nini ile ya simu, unaweza kupata hicho kitabu. Ukikipata ututumie na sisi.
Ndio maana nakwambia hizi historia
Sasa ukisema kama karne ya 18 kama tena ni juzi tu, sio mbali.
Ingia tu hapo kwenye ile nini naitaga ile.
Hizi habari sio za kweli, za karne ya 18.
Miaka 300 tu, 18 miaka 300.
Wakati Sheikh Hussein ameishi hapa kwenye karne ya 19. Kwa hiyo habari za karne ya 18 anazikosaje?
Hawezi kuzikosa.
Pata jawabu tayari, tunaendelea na mengine.
Hichi kiberenge ndio kile
Unajua haya mambo
Hiki ndo kama chakula wameweka kama sehemu ya kuonyesha tu watu.
Ndio ilikuwa inabeba uchafu ule.
Kuna ile tunaona kuna kanoni zile, tunaona hizo kanoni, hiyo mizinga hiyo hiyo hapo na hiyo nani.
kile kiberenge kile.
Kwa hiyo uhalisia hapa
tunaelekea sasa kwenye
Tunaingia huko.
hii tarehe yetu hapa wameibomoa.
Historia nyingi imemodolewa.
Wameibomoa na kutuharibia. Na shida kila siku kutafuta angalau tuwe na uwezo.
Kwa hiyo huko jamani hakukuwa na uwazi, palikuwa na ukuta, sawa eh? Kulikuwa na ukuta pale ambao umebomoka. Sasa hivi wameweka zile gabion kwa ajili ya ku protect maji. Na hili jengo nalo lilikuwa gorofa.
Haya, ongea.
Mimi bwana nitapambana, nitaandika hata kama kitu kidogo kuhusiana na tarehe ya hapa.
Hichi kiberenge hichi na reli tuliona pale ndio ilikuwa la kubebea udongo baada ya kufukua ule msikiti mkongwe tuliouona ulikuwa umefukiwa na ardhini, si ndio?
Nitaandika tarehe hapa, hata kama kidogo tutaandika historia yake angalau kwa ufupi.
Rudishe sasa. Imepotoshwa ni kama unavyosema pale.
Bwana Chiti.
Mimi nitaandika hata kama kuliingia.
Tupe maelezo.
Sawa sawa, sasa kwa sasa hivi ulimwengu wa kubabaishana inakuwa mtihani.
Geuza kamera. Geuza.
Hili. Sawa, sasa tuko kwenye eneo la ua la hili jengo, sawa? Hii ni kama ua, kisima kile pale, kama kawaida lazima ukute kisima cha maji, kwa walikuwa wanatumia kisima iko hapo.
Sababu ule mlango umeandika wenyewe.
Na hili jengo Waarabu walijenga kwa madhumuni ya kufanya store. Walikuwa wanawekea mali zao tu hapa, sawa? Dhahabu pamoja na pembe za ndovu. Sawa? Na kule walikojenga ile tuliyotoka, ile ndo sehemu yao ya kuishi. Hii ni store yao, kule ni sehemu ya kuishi. Yule aliyejenga ile palace ndo alijenga na ile jengo. Yule Sultan Al-Hassan bin Sultan Ibrahim ndio yule yule alijenga hii.
Mahmud baba yake Shinuddin kaishi
Sawa eh?
Na hivi nini?
hapa Kilwa karne ya 10.
Hii ni cannon, tunaita mizinga.
Habari za karne ya 18.
Ilikuwa kwa ajili ya nini?
Hii hapa wanasema ilitumiwa na Waarabu, hii ndefu. Ile pale walitumia Wareno.
She, yani huko juu, huko yolo, huko yolo.
Karne ya 16.
Hii ilikuwa ni mizinga kwa ajili ya nini? Ya vita au?
Sasa unajua kipindi kile kama risasi. Hii imewekwa juzi tu. Hapa wameweka kama museum fulani hivi. Ngoja tufungue, ngoja tufungue. Funguo iko hapa. Hiyo wameweka kama museum fulani. Haupo. Yote mipya hii. Na maji sasa inaoza. Unaona inapotoa maji panachuja. Na ndani kuna kiza.
Hiyo tarehe sasa.
Kwa mtasi ipo humu.
Haiwaki, wameharibu. Panels wameiba juu.
Washeni simu jamani. Simu za zikae.
Sasa Sheikh, wazi tarehe hii hapa.
Hii hapa ya Ibn, hii imedondoka.
Hii ya Ibn Battuta. Hiki ni kitabu cha Ibn Battuta hiki.
Oh.
Hii tarehe yake.
Yale maelezo yake nani yake, unaona hizi ramani zake, travel zake zilianza mwaka huu 1325 mpaka 54. Unaona umelocate maeneo yote ambayo yalitembelea Ibn Battuta.
Hii hapa hii anasema wakana sultanu Kilwa fi ahadi dukhuli ilaiha Abu al-Muzaffar Hasan wa yukna aidan Abu al-Mawahib, ambaye alimkuta wakati huo
Ndio.
likathrati mawahibihi wa makarimihi wakana kathiru al-ghazwi ila ardi al-Sunuj yughairi alayhim yughiru alayhim wa ya'khudhu al-ghanaim.
Kwani shaka tuwezi kutoa nje hapo tukapiga picha kwa kwenye mwanga pale nje.
Kwenye mwanga alichoandika kuhusiana na Kilwa.
Itoke ile
Amesema hapa, anasema Madinatu Kilwa min ahsani almuduni wa
Anasema almustahkumatu sawadi walahum shurutatu fi wujuhihim kama fi wujuhi
alyamaniyin.
min janawa wa dhukra li ba'd at-tijara anna madinatu safala ala masjid nisfu shahr min madinati Kilwa wa anna baina safala wa yufi min bilad mayaniyin Masiratu shahr wa min yufi yuti bitabur ila Safala wa madinatu Kilwa min ahsan almudun wa madinatu Kilwa min ahsan mudun wa atqanha imara wa kulluha bikhashabin wa saqfin buyutuha ad-dars الديس والأمطار بها كثيرة وهم أهل الجهاد لأنهم في بر واحد مع كفار الزنوج.
Watkaniha. Hii adisi ndio miti ya mikoko.
والغلب عليهم الدين والصلاح 1300 ولا عليهم الدين والصلاح وهم شافعية وهم الشافعية المذهب. Bana yake kubwa hii.
Ibana Sasa kuna sehemu tutakwenda tupate maelezo hapo kwa picha hapo.
Hii kwanza mmechukua hii picha itengenezwe vizuri.
Ndio maana nikasema kama haionekani vizuri tutoe nje hapo.
Hii nataka mnichukulie, itawekwa pale ofisini kwangu pia.
Tuweke nje watu tupige picha vizuri.
Fanyika kule.
Jengo kubwa sana unaliona.
Na ndio yule alijenga ule msikiti mkubwa ndio huyo hapa alijenga hii. Huyo Al Hassan bin Suleiman eh?
Kiingereza lazima ningetoka vizuri.
Hawana hata watoto wao wanaokuja kutafuta nani au
Na hii palace ndio hii tuliyotoka ile makutano, unaona?
Alafu hii nini?
Hii hapa inaonyesha sehemu ambayo ina riwa na bahari.
Aha.
Sehemu ambazo zinaathirika.
Hii umeona ule ukuta ule huko?
Huo ukuta.
Utamuona ukuta huko? Hapo sio.
Na ile mibuyu inaonekana.
Ehe. Mibuyu ndio hii hapa nje.
Allah.
Hapa msikiti sio hapa, huko. Baada ya kisiwa hiki kuna kisiwa kingine kinaitwa Songo Mnara.
Ndio kuna
Songo Mnara.
Kuna huu msikiti huko.
msikiti huu. Ndio huko ilipofikia msahafu wa Saidina Uthman.
Songo Mnara.
Songo Mnara hapa.
Sasa huku
Hizo hebu picha vizuri. Tunaenda kuzitoa kwa nani, kwa Juma. Hebu pigeni vizuri.
kuna vitu vifaa hivi, tunaona matinu, mawe ya kusaga wanayajua.
Sawa na watu wote wameshatoka walikuwa waangalie.
Viatu hivi inaitwa
Kina mama kuna
Mtarawani.
mitalawanda.
mnajua mawe ya kusaga?
Viatu. Viatu walikuwa wanavaa viatu hivi.
Zamani mnapeleka mahindi mashine zamani mkisaga hivi. Mnatwanga kwenye kinu.
Hebu tena mimi kidogo.
Kinu.
Hii karne ya 9 wameikiri hapa.
Jiwe hili.
Pale kwenye ile la kuonyesha scale hapa wamesema 7 na 9,
Hii karne ya 9 nimesema mimi Umeona?
Sasa hivi
lile la pale, lile jiwe la ramani ukiwa unaingia limesema hii ile la baada ya Ibn Battuta
Kwa hiyo anazungumza shaka ni sahihi.
7 mpaka 9, yani hiyo ni udhaifu wa
Mimi siwezi.
wale wa mtama mnajua
mwelezaji.
Hapana. Pia hawa ukienda kule wameeleza baadhi yao kwamba hili jengo limejenga karne ya 18.
Sasa unaona ile lilowekwa pale, lile bango la kuingilia pale, lile la kuonyesha na ramani na nini na ya hili jengo sijui hili hapa ngome imesema pale lile Ibn Battuta pale chini kwamba maelezo ya vitu gani utaviona, imesema 7 mpaka 9 mji ulikuwepo pale.
Mtairi wangu yuko wapi jamani?
Mtairi wako kachoka.
Yuko hoi.
Hii ni karne ya
ndani unaweka chakula. Samaki akiona chakula ndani anaingia ndani anakula chakula.
Hapo hawezi kutoa.
Akishamaliza hawezi haoni pa kutokea. Anakuwa tayari amenaswa.
Na hii chanuo kipo toka.
Hii chanuo tangu wakati huo unajua. Hii hapa tarawanda walikuwa wanatumia Waarabu kutawazia maji msikitini. Viatu vinaitwa tarawanda. Na hii hapa viatu wavuvi ndio wanatumia. Viatu wanatumia.